Kuna njia ya juu na njia ya chini. Sasa njia ya juu ni watakatifu peke yao ndio watapita kwa ile njia. Na wewe ukipatikana kwamba wewe si mtakatifu, itabidi uteremke kwa njia ya chini ambayo inaelekeza watu jehanamu. Sasa huko kanisani njia ni mbili. Unaweza kuwa unakuja hapa kanisani, kumbe wewe ni wa njia ya chini. Yule wa njia ya juu ametubu, amewacha dhambi, amewacha masengenyo, amekubaliwa huko. Yule ambaye atakuwa baada hajatubu, hajawacha masengenyo, utampata lazima apite kwa njia ya chini. Sasa itategemea wokovu ambao utakuwa nao, utakuelekeza kwa njia ipi kwa wokovu wako. Hilo si lile pasta atakuja kuambia, ni wewe mwenyewe utoe uamuzi. Wataka kupitia kwa njia ya juu ama unataka kwa njia ya chini? Njia ya chini ni wale ambao watakuwa hawajatubu. Sasa unyala uli mukanisa muno walera dhambi, lakini wokovu kumwibita njia ya chini na kungoja. Uli mukanisa muno waikanira kalurira roho kulomoloma mwibe njia ya juu. Muda ambao umekaa kwa hii kanisa na hauchukui nafasi kutubu, tayari ujue kwamba wewe ni wa njia ya chini. Hiyo si pasta kwambie. Uko kwa hili kanisa na umejaa masengenyo, fitina, vikwazo, kukasirika, ya chini na kungoja. Tubadilike sisi wote, tukubali kuingia kwa njia ya juu, kuingia paradiso. Haina haja kuja kanisani kila Jumapili na wewe tayari umeandikiwa jehanamu. Ni hasara kwako sana. Sasa mimi na wewe wakati tunakuja kwa hii ibada, tunaelekezwa kwa njia ipi? Tumetubu kiasi gani? Tumebadilika vipi? Amen. Waefeso 4:22.
Msifuate tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Rudia nikupate.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso 4:22. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza,
Kuwe kwa habari ya mwenendo wa kwanza. Wakati ulikuja hapa ulikuwa na mwenendo ambaye haikuwa inapendeza Mungu.
utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya,
Ule utu, wakati ulikuwa na utu wa zamani, ulikuwa na utakatifu ambao unaharibika. Sasa vua uvae utakatifu ambao hauwezi ukaharibika wa Yesu Kristo ndani ya maisha yetu.
na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu,
Tufanye upya katika roho zetu, tuwe watakatifu katika roho zetu.
mkavae utu upya ulioumbwa
Ule utu tunatakana tuvalishwe uwe umeumbwa
kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
kwa namna ya Mungu. Mtu mwenye ana haki huwezi kumpata kwa fitina, si wa kupembeleza kuja kanisani. Ni mtu amebadilika kwa nyumba yake, kwa bwana yake, mpaka hata kwa watoto wake, mpaka kwa pasta. Huyo amebadilika, amevalishwa utu upya. Lakini huyo mtu ambaye mienendo zake hajazifua ni msumbufu kanisani. Kanisa haliwezi likamuelewa, viongozi hawawezi wakamuelewa. Kwa sababu gani? Amevaa utu wa zamani.
Isaya 20 La, bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa. La, bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa, ambao aliwaambia, hii ndiyo raha yenu, Raha yeye aliyechoka, huku ndiko kuburudika, lakini hawakutaka kusikia. Verse 13. Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi: amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, ili waende na kuanguka nyuma na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa.
Amen. Kuna kipimo, kuna ratili mbele ya Yesu. Matendo yako, mienendo yako, kuzungumza kwako, kucheka kwako itategemea. Wakati ulisema umeokoka, ulijiweka kwa mienendo za aina gani kwa uokovu wako? Kama wewe ulikuwa mtu wa masengenyo, okoka ndio, hata kanisani naimba, lakini ule Ukristo ukipimwa unafaa, unastahili. Haina haja kuja kujipendekeza. Unajua kuimba, unajua kusoma Biblia, lakini ndani yako huna hata uokovu hata kidogo. Itakuwa hasara sana. Jiangalie, tunakuja hapa kila Jumapili, tumeokoka. Na kama tumeokoka, mienendo zetu zimekubalika mbele ya Yesu. Juzi nilisema hapa, mnaweza kupata watu wako hapa kanisa, lakini hawezi ongeleshana, hawezi kaa pamoja, hawezi tembea pamoja. Huyu akiwa hapa ndani utampata naye ako nje. Na wakati wa kuhubiri tunahubiriwa Biblia moja, kanisa ni moja. Ule Ukristo umeoza, hata ustahili kujiita Mkristo. Lazima tubadilishe mienendo zetu, tumuite huyu Yesu aitike. Miaka hii yote nimekuja huku, hata hakuna
Roho Mtakatifu wadhihiri. Hakuna mtu anaweza omba hapa hata dakika 5. Roho Mtakatifu amejiweka kando. Kwa nini astahili atakuwa hapa? Kwa nini hawa si wale wanafaa? Then what are we doing here? Tunafanya nini hapa basi? Mkipata mtu kama Praxidis labda amefanikiwa kufanya kitu fulani, kuna wengine hawatampenda. Surely. Hilo kanisa lina, mnaona mnaenda wapi? Haya, kuongeleshana. Kuongeleshana. Unaitwa nani? Ha? Mimi ni principal. Ukiongea na mimi mpaka usimame. Hauoni nimevaa tai hapa? Ngoja kwanza, ushaona? Na Felicitas anatoka na Praxidis, hawezi akampasha habari. Lakini Felicitas ni mfano. Felicitas atafanya bidii, yale mabaya alisikia kanisani ndiye atabeba aleta hapa. Barabara ya chini inakungoja. Utaitembelea hii. Keti chini. Yesu tomi. Uli bandu balangwa bitakho khuli khuba Swahili nende bandu banu ta khuchendi khukenda munjira indala. Shichira shina basebe bakimirana bakholata shindu sha balala. Nomundu muluya yenya khuweshe ta mpaka mukanisa mwene. Sasa wakati mwingine pastor anaweza hubiri hapa na akosee ulimi, basi mtu atashika hiyo tu. Uliruka pastor alomolo uhulishe inyo khubona. Hiyo ndio imekutoka ushako mpaka hapa Nairobi, umechukua tu hiyo kwa wokovu wako. Hata hii tai inafaa mtaiona kwa mtandao. Leo mtumishi alivaa tai, unaona vile anakaa. Hii yake ndio imekuleta kanisani kunichukua picha. Yes, Tommy. Chendi kukaluka nyilibukana libe libukana lya bantu kutse mwikulu. Mukholanga mutakho abundu ta. That's why nimetoa sheria. Wibula mwana ulateremka engo. Ulole mipango cha khuli nacho, utaratibu wenye tuko nao. Nyinyi mko dunia ingine. Kanisa hili liko dunia ingine. We are not together. Mirembe. Mirembe libuka. Washiera chendi khukimane saye Nyasaye akhore kayenyanga khunyole khuruleo. Hatutadumu dunia hii milele. Dunia tunapita. Na kama unapita, utapita na yapi ya Mungu? Mnataka tulete Ezekiel amhubirie ndio mbadilike? Ama mnataka niwe na tumbo kubwa ndio mbadilike? Tuendeni mbinguni, tuachane na hii ujinga tunafanya hapa. Nimetengeneza programu ya the Holy Spirit. Roho Mtakatifu ni nani? Na anakaa.
Wewe unasikia sasa, imezibuka kabisa. Wewe badala ya kuombea huyu mtoto masikio ilikuwa imeziba, wewe ni kubeba fitina. Maombi haiwezi kubalika kwa sababu mdomo ya fitina roho haipendi. Mimi sikuwa na fitina, nimeomba masikio imezibuka. Na wewe umefanyako nini kwa hii kanisa?
Mmefanya hata watu wengine hawezi omba na imani hapa, wana wasiwasi. Huenda ataanza kuomba atamke maneno, unabeba hayo maneno, unatoka naye. Mirembe libuka. Mirembe cha Kristo. Na lombi mune programu yokhutekha. Itulingi bandu batekha abanga. Itulingi za majani na mazi bandu batekha abanga. Mutazokola kumoto watu sita. Watu sita mnaenda kufanya nini kwa hiyo? Nimupate, nikupate. Watu sita mnaenda kupika strong tea. Kuna mapepo ndani yenu. Ningekuwa na time kila mtu angeomba hapa 45 minutes ya simama. Mna utoto mwingi sana. Badilikeni. Strong tea watu wanapika wangapi? Huku ni sababu mnatumia kuni huko. Stove. Stove tu ya kupika maji dakika 5, mnaenda watu sita huko. Alafu si nyama, si kuku, si ukali, ni chai, strong tea na maandazi. Watu sita. Ai. Mnamaliza wakati wenu for nothing. Tubadilike, tumtafute Yesu. Mienendo zetu asifalike, hata Yesu hawezi akakubali. Tubadilike. Hata kuna wengine hapa kusema amen ni shida. Sio rahisi. Mpaka uitishe kila mtu sema amen ndio anakuitikia. Yaani ule ujumbe hata ukileta hauingii kwa watu. Kwa sababu gani? Mawazo yao iko mbali na ule ujumbe ambao umeleta. Na unaambia watu umeokoka. Tusafishe njia zetu. Ile njia ya chini tutoe ndani yetu, tukubali ile njia ya juu. Tutamani ile njia ya juu. Yesu atuitikie. Yesu atuletee majibu. Yesu asikie vilio vyetu. Yesu atupanguze machozi. Yesu atufunge kamba. Na wengine mna mambo mengine yenye haifai na una shida chungu nzima. Sasa ile time unawestia kwa mambo yenye haifai. Unajua maana ya kufunjika kweli? Si nichukue mkono wako nifunje. Funjika roho yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Jihurumie mambo yale ambayo yako ndani yako. Wanasema atakayejipandisha Yesu atamshusha. Yule ambaye ameshushwa na Yesu, Yesu atampandisha. Kubuli kuyingaza biru namna hivi ta kuyema kumena kuti masala kuti mukufunga kukhabe roho. Roho ni nani? Miaka hii yote hakuna mtu apata roho mmoja, hata nusu ya roho hakuna. Hata kusema tu amen kiroho hakuna. Tunasema amen ya kimwili. Kanisa limerudi kuwa la kimwili. Haya, hii kanisa ukichunguza usharati umejaa. Hapana, angalia mimi na huruma, nasema usharati umejaa hii kanisa. Kama nasema uongo, siku mkono uniambie tupingane na wewe. Hatuko straightforward. Sisi tumerudi kimwili. Hili kanisa nililipanda kiroho. Mmerudisha kanisa kimwili. Rudisheni kanisa kiroho. Huwezi kuwa unatafuta Mungu akusaidie na umeingia kwa mambo ya vikwazo. Unataka Mungu akusaidie na umefunga roho yako kwa mwenzako. Unataka Mungu akusaidie na wewe hata kanisa hukuji saa inafaa. Unataka Mungu akusaidie vitu ya kanisa ikitangazwa unakasirika. Unakasirikia nani? Yesu tu. Mnamilibuka. Kurudisha sadaka, upembelezwe kanisa la Mungu. Aya, hii kanisa kulipa, upembelezwe. Turudi tutafute wokovu. Na nakuja hapa mara kwa mara, sijawahi ona mtu akiuliza swali lolote kuhusu wokovu, kuhusu Roho Mtakatifu, kuhusu utakatifu, kuhusu kubatizwa maji mengi, sijawahi sikia. Nyinyi mko tu. Haya, ukitaka kufunza ni kama mshajua hiyo topic kitabu. Mwingine anaongea kwa mwingine masikio, mwingine ako nje. Yaani hiyo mlango mwenye utabadilisha ako kia kidogo. Watu wawili watatu kurundikana wanaenda nje, watatu wanaenda kufanya nini huko? Kama si kupelekana vitina, hii andika we, hii na mimi naandika hii. Alafu tuende jikoni tuzungumzie. Maana kuzungumzwa hapo inabebwa mpaka jikoni. Na unaambia watu umeokoka. Barabara gani unataka kutembelea? Toka kwa barabara ya chini enda kwa barabara ya juu ya wokovu. Yesu alinde wokovu wako. Wacha kujilinda mwenyewe. Wewe sio Yesu, badilika. Utukwanya kuita mundu kuboreza mundu pepo toka na pepo linatoka linaenda. Sikupembeleza, imbeni. Masaa matatu mnaimba ndio sasa karoka kasonga, hapana. Hata kabla tujiimba roho ameanza kufanya kazi. Hiyo ndio mienendo tunataka tuwe na. Mna habari Mungu ametuma hapa mtu kweli yule ambaye amejazwa Roho Mtakatifu. Sasa amebaki peke yake. Urika ale shiyungu shira roho kundi kubula muno kwa kuja kuitira ko kukhola ikasi mwibukana. Nobora abandu kanisa la holy nini? Faith Church. Badilika.
Kama ni kutubu ni kutubu, kama ni maombi ni kuomba, kama ni matangazo ni matangazo. Tusichanganye vitu hapa. Hata Yesu mbinguni ana program. Hata wewe nyumbani kwako una program. Kuna program ulilala ukasema nitaamka nikuje ibada mapema. Leo umekuja ibada mapema. Nini inafanyikanga? Unajua ukikaa tu hapa na kelele mingi, hata mimi nitatoka hapa niende kuota jua huko. Na hiyo sio makosa. Hata Yesu wakati aliona amechoshwa na shetani, aliacha shetani akaenda. Akakaa kivyake, akaunda serikali. Haleluya.
Haleluya.
Bashere mwe. Mama nyakuli bukana lya bashere, bashere nabo mbakhali bukana kwe. Basatsa abo mbakhali bukana ta. Wiwi waitsa muno, pali khumbakha libukana wanjira mubinienie. Kuna watu wengine hapa mabwana zao wako hapa. Na bwana anakuchunguza polepole nyumbani, anaenda kanisa. Lakini matamshi yake hii haiwezi fanya, haiwezi nivutia. Sasa tumefunga mabwana zetu, wewe umefunga bwana wako kuja hapa kwa sababu ya mienendo zako na tabia zako. Ungelikuwa na tabia mzuri, bwana angesema siku moja nitaenda huko. Na bwana akija hapa anataka apate kanisa lina heshima. Sijasikia mtu akienda miayo hapa kama ile Jumapili. Na bernizi gala ache mapere, mundu yinjire tapa kwa. Ha! Bahati mzuri ilikuwa Youth Day. Ingelikuwa siku kama leo ungejua mimi ni nani. Miayo na unatoka nyumbani na ni asubuhi. Kuna kasa. Kuna ushetani ndani yako mwingi. Sasa ni unasikia jana sasa? So unaona waka karata mwana wa yanza mwana na mwana wao. Ibuka na haleluya.
Haleluya.
Mirembe. Khali nuleka lakini shulira. Khulekera. Mafunga maroi buli khureka mbona. Sipa masika ndio ukose kusikia. Nataka mubadilike, roho aingie hapa. Kwa mama nataka nisikie mkiongea ndimi. Felista na nyakura tini. Wapi nani? Hajakuja? Eh? Ni wewe. Ni wewe nauliza. Wewe ndio nilisema huko ulikuwa unaomba umeenda wapi? Kama ni hiyo dadako. Ni wewe. Ni wewe. Wewe ndio Felista. Ndio nilizungumza. Jumapili ipate kama umepata roho. Usikule nyumbani usiongee na mtu lakini uongee na roho. Aongee ndani yako ndio uongee na watu. Nikuta hapa roho anaongea. Siwezi kumaliza wakati huu wote na kuja hapa kila wakati na mnakaa tu hivi. Hii maneno ya kukaa unakaa unaweka nini mgongo kwa ukuta hivyo na unaanza kulala, hizi vitu zitakuwa zinasonga pale, muache nafasi kwa ukuta. Mwamanya madimoni kachanda kwisisha mpaka mukona kwe. Rule mukanisa ikhala mukanisa n'uyungubali. Yosi lyosi lya roho kwa nyango khole. Tukisema tusimame.